Karibu tena mtazamaji, niangazie Kurunzi Viwanjani. Inanilazimu niwajibike, maanake striker yuko kule kwa 94.9 West FM akiendelea kukutangazia mechi hiyo baina ya Harambee Stars na Togo, ambapo naarifiwa kwamba kwa sasa Kenya ni bao moja na vilevile Togo wameweza kusawazisha. Solofa na Harambee kuchuana kwenye fainali ya kaunti ndogo ya Matungu, mashindano hayo yakishika kasi kwenye kaunti ndogo zote Kakamega. Samuel Munai na taarifa hii.
Klabu ya Solofa imetamba katika michuano ya kufuzu kuwakilisha kaunti ndogo ya Matungu kwenye dimba la kaunti ya Kakamega almaarufu Cleo Malala Super Cup baada ya kuirindima Muheya goli 1-0 kwenye nusu fainali iliyoandaliwa katika uga wa shule ya msingi ya Bulimbo.
Asante sana. Si hii timu yetu ya Solofa ni ya vijana, inasaidia vijana wengi wangekuwa wezi, lakini akati imeanza kitambo, imetukuza, imetusaidia sisi, tumenacha talent zetu bado.
Solofa ambao walimaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano hayo mwaka jana kabla ya kuchekechwa katika mashindano ya kaunti, ilipepeta na Malenge FC magoli 4-1 kwenye robo fainali ya kipute hicho. Kikosi hiki sasa kitachuana na mabingwa mwaka jana Harambee walioiduaza Shiambo magoli 3-0 yaliyofungwa na George Mutimba, Philip Omondi na Oginji, mkufunzi wake Ali Wangona na nahodha wakiwa na wingi wa matumaini ya kutamba katika mechi ya fainali.
Game imekuwa poa. Ilikuwa ngumu kwa unajua ilikuwa semi-final ya odd na timu ambazo zimequalify zote semi ni ngumu. Kwa hivyo vijana wamejitahidi kabisa na wakapata hiyo ushindi. General vijana wangu wamecheza vizuri na vile tulikuwa tuna train nao.
Harambee ilifuzu nusu fainali baada ya kuisasambua Eshibanze magoli 4-3 kwa njia ya penalti baada ya timu hizi kuachana sare ya kufungana goli 1 kwa muda wa kawaida. Lengo la mashindano haya kulingana na msimamizi Margaret Nesacha ni kuimarisha soka katika kaunti ya Kakamega kando na kuwapa vijana nafasi ya kubaini talanta zao.
So Cleo Malala Super Cup ilianza mwaka jana 2018, na huu mwaka ndio mwaka wa pili wa hii tournament ambao tunafanya ikue kila mwaka mpaka wakati ambao labda hatutakuwa na uwezo tena. So kitu ambacho kilifanya sisi tuamue kuwa na hii tournament ni haja kubwa sana ya kuimpact talent to the youth wa Kakamega County. Maanake tuligundua ndio kuna talanta humu, lakini exposure hakuna. So unapata vijana wetu ndio wako na talent, lakini ule mtu wa kuhighlight hii talent hapatikani. Saizi world levels are going on. So far we have so many, actually tulikuwa 623 teams, but we're going to cut them down to 300 teams. So these 300 teams zitafika hadi sub-county level ambao tutapata 24 winners, that is number 1 and 2. All finalists in Kakamega County, because this county has 12 sub-counties. So tukipata winners 24 wataenda the final level, that is the county level, ambako tutapatia mshindi wa milioni 1, tutapata mshindi wa milioni 1, wa pili 500,000, watatu 250,000, wanne 100,000. Alafu zile timu zote ambazo zitakuwa zimekuja huko hazitaenda nyumbani bure. Kutakuwa na token mzuri sana, at least 100K for every team yenye itakuwa imefika huko katika finali za county.
Samuel Munai, West TV, Kurunzi Viwanjani.